Well, mambo vipi? Natumai unaendelea poa na karibu wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako. And of course right now niko na Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, mama wa watoto watano, mama mchapakazi, superwoman. Of course, hivyo vyeo vyote ni vyake na unaweza kuona kabisa kila cheo kina umuhimu mkubwa sana katika maisha yake. Wanaomfuatilia Zari, kuna wengine ni Zari ni kama role model wao, unaona. Kwa kuna vitu vingi ambavyo anavigain. Na Zarina Hassan mara ya mwisho kumzungumzia hapa ilikuwa ni siku ya birthday yake. Najua utajiuliza sana why nowadays Zarina Hassan amekuwa hazungumziwi sana. Of course ni kweli kabisa Zari bana siku hizi amekuwa ni mtulivu. Tunaweza tukasema ni mtoto mtulivu amekuwa sasa hivi. Kipindi cha nyuma kidogo ilikuwa hauwezi ukaacha kumuona Zari akizungumziwa ama akitrend kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu alikuwa ni mtu wa drama, alikuwa akienda hivi kafanya hivi kajibizana na watu, yani alikuwa hawezi kunyamaza. Lakini siku hizi bana Zari amekuwa mtiifu, amekuwa mtulivu, jambo ambalo watu wanajiuliza. Kuna wengine wanasemaga mtu ukishaachwa, ukishapigwa matukio ndo unakuwa mtulivu, unatulia na hatimaye kuwa hata motivation speaker, na maana unakuwa kama unawashauri wenzako ama unawafundisha bana. Lakini Zarina Hassan naye amekuwa ni mtu wa aina hiyo sasa hivi, amekuwa ni motivation speaker, na hata ukijaribu kupitia kwenye posti zake Instagram amekuwa akiweka maneno ya kumotivate watu, kuwaelimisha, kuwafundisha, kuwahamasisha especially wanawake juu ya maisha na mambo mengine kama hayo. Ukizingatia Zari bana ni mwanamke ambaye alianza chini, amekuja amepanda juu. Japokuwa kuna wengine, kuna watu wengine mpaka sasa hivi hawaamini kama nguvu ya Zari peke yake ndio inamfanya aweze kuwa boss lady na abakie kwenye hiyo hiyo sifa yake ya kuitwa boss. Unajua bana, huwezi ukamuita boss bila kuona boss ndani yake. Lakini Zari miaka nenda rudi tunamuona ni mtu ambaye bado amebaki kwenye status yake ile ile, huku wengi sana wakifikiria labda kuna kitu kingine ambacho anakifanya kinachomfanya, yani apart from business zake na mambo mengine kama hayo, yani ni mtu ambaye hivyo, yani labda ana wanaume wengi sana ambao wanampatia pesa au ama ana date na wanaume ambao wana pesa sana, ndio maana hawezi akashuka ukiplus kazi zake. Japokuwa Mange Kimambi mara nyingi sana anamkosoaga na kumwambia kwamba Zari ni mtu ambaye pesa alizokuwa nazo sio zake, ni kwa sababu za, yani ni za urithi ule alioachiwa na marehemu mume wake ule Ivan na issue nyingine kama hizo. Kwa zile anasimamia watoto, lakini at the same time naye pia huku anakuwa anapata. Watu akamwambia jamani we Mange, unamwona mtu anachakalia kabisa, hata kama ni urithi okay, tukiondoa urithi ni vitu gani ambavyo Zari mwenyewe anavimiliki bana, na mambo mengine kama hayo. Okay, urithi tu ndio unamfanya awe na magari, aweze kujenga vile, au ni kitu gani ambacho kinamfanya Zari aweze kusimama? Sasa Zari naye amekuwa si mchoyo siku hizi, amekuwa akishare na watu mambo kadha wa kadha. Hakika huenda hata yeye pia yamemsaidia kufika mahali hapa alipo, lakini pia anajaribu kusaidia watu wenye fikra potofu kuhisi kwamba yeye ni mtu ambaye labda anaegemea zaidi urithi, kwa sababu alijibu kabisa, urithi ningejenga nyumba, urithi ningekuwa na magari, ama ni kitu gani ambacho unakisema. Kwa hiyo wale wote ambao wanaamini kwamba Zari si tajiri wa hivyo ama utajiri wake unategemea vitu vingine like kuuza mwili wake ama kufanya nini na mambo mengine kama hayo, kwa hiyo hapa ameweka wazi kabisa na issue nyingine kama hizo. Zari bana kupitia Instagram page yake siku moja iliyopita kuna kitu ambacho amekiandika hapa. Kama unavyofahamu ni anaandika Kiingereza, lakini kitu ambacho alikuwa anakimaanisha, anakuambia kwamba usikose kuusimamia muda wako ama nguvu zako wakakufikiria vibaya ama watakufikiria vibaya, kwa sababu wanawake wenye nguvu huwa wana mipaka na viwango fulani hivi, huwa wana boundaries na standards. Anamaanisha kwamba katika kila jambo ambalo utakifanya wewe mwanamke, basi hakikisha hautumii muda wako vibaya. Yani hakikisheni kabisa msitumie mida yenu vibaya. Kila kitu, yani unajua kila jambo sawa tunajua lina wakati wake, lakini muda mara nyingi sana utakapochezea muda wako baadaye utakuja kujutia sana, kuna umeshapoteza muda na kuja na umechelewa sana, ilhali ulipata muda alafu haukuweza kuutumia vizuri. Kwa hiyo Zari anajaribu kuendelea ama kuwahamasisha watu na huu ujumbe wake kwenda kwa wanawake na kuambia kwamba msiutumie muda wenu vibaya, nguvu zenu na hiyo na nilia zenu hizo zinazowafanya muitwe wanawake. Kuna neno hapa ambalo aliliweka, unaona vile kuna V na K. Kwa hiyo amemaanisha kwamba yani hata huo utu wako ambao umekufanya wewe uitwe hilo jina la kike usiutumie vibaya.
Bana, kwa maana kwamba yani tuseme ukatumika vibaya ili mradi tu uweze kupata pesa na issue nyingine kama hizo, kwa sababu watakufikiria vibaya. Lakini mwanamke mwenye nguvu always huwa ana mipaka na vile vile ana kiwango. Kwa sio wote ambao wamefanikiwa huko huwa hawajiheshimu ama wanatumia vibaya muda wao, ama wanatumia vibaya kwa kitu chao ambacho kilimfanya yeye aitwe mwanamke. Kama vile ambavyo watu wengi sana wanafikiria ukimwona mtu kafanikiwa, ukimwona mtu kanunua gari, yule anadanga sana, yule anadate na watu matajiri, yule ni Freemason. Kwa hiyo anajaribu kuondoa watu katika hizo dhana potofu na kusema kwamba lazima mtu ujithamini, unaona, lazima mtu uwe na mipaka katika kila jambo unalolifanya. Na hapa ameshindwa tu kuzungumzia hard working, lakini mara nyingi sana huwa anavimention hivyo vitu. Na Zarina Hassan kitu ambacho umekinote pia katika hizi zote caption zake ama posti zake, ukijaribu kutazama anapiga picha sana ndani kwake. Na ndio maana siku ile ambayo Wema Sepetu alifanya ile photoshoot pale alivyokuwa ananing'inia, watu wakamwambia jamani, shida gani hizo? Mbona mwenzenu Zarina Hassan anapiga picha nyumbani kwake? Yaani hahitaji hata kujigharamia maphotoshoot hivyo. Sasa ukianguka hapo ukaumia utamlaumu nani? Ama ni vipi? Kwa hiyo Zarina Hassan amekuwa ni mtu wa hivyo. Sasa wengine wanasema sasa wewe unaambia wasipige picha. Wana nyumba nzuri za kupigia picha. Unamwona Zari kabisa ikaa kwenye nyumba yake, unaweza ukaiweka hata ni wallpaper kwenye simu yako. Una enjoy kabisa. Na mara nyingi sana anabadili deco. Yani ile decoration ya pale ndani kwake huwa anaifanya standard kila kukicha, anakuwa anajaribu kuweka vitu tofauti tofauti ama kuvibadilisha. Hivyo ni kama anawaambia okay, iga na hii uone. Sababu kitanda chake alibadilisha, na hata hivi pia kijaribu kuangalia hapa kuna vitu vimebadilika katika hii sebule yake. Kwa kipindi cha nyuma kama ulishai kufuatilia, sivyo ambavyo ameiweka sasa hivi, huku akituambia kwamba strong women have boundaries and standard, kwa maana ya kwamba usitumie vibaya muda wako ama nguvu zako ama hiko kitu chako hivyo, kwa sababu watakufikiria. They will think you have an attitude, kwa maana ya kwamba kuna yani wanaweza wasikufikirie vizuri kwa namna moja ama nyingine, ama hauna tabia njema, yani wanafikiria una tabia fulani hivi mbaya mbaya. Lakini mwanamke huwa, yani mwanamke mwenye nguvu mara nyingi sana huwa wana mipaka na viwango, unaona. Na miongoni mwa wanawake wa Diamond Platnumz au maex wa Diamond Platnumz ambao wamekuwa wakijiheshimu sana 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 na kujitunza na kujiongezea thamani zao, Zarina Hassan huwezi ukamwacha kwenye hiyo chati. Yaani ukijaribu kufananisha ama kuwakompea pale wapenzi wa Diamond wanaojiheshimu, basi Zari anaongoza. Simaanishi kwamba wengine hawajiheshimu, wanajiheshimu kwa nafasi zao. Lakini Zari umemwona ni mtu ambaye kama ni hard work, ni hard work, japokuwa kila mmoja ni hard work. Ukimtazama Tanasha, ukimtazama Hamisa, ukimtazama Wema Sepetu, lakini kuna ile attitude fulani hivi. Yaani kuna vitu fulani hivi ukivitazama unaona kabisa kuna utofauti mkubwa sana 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 sana. Japokuwa kuna watu wengine wanamwambia Zari anashindana na hawa mabinti wengine ili bado aendelee kuonekana mbichi mbichi wakati umri umeenda, lakini ukijaribu kukompea hata kwa habari ya status yake, utajiri wake, hakuna mwingine ambaye anaweza kumfikia hapo, na ndio maana bado anazidi kubaki top kuwa mwanamke ambaye mwenye influence kubwa sana hata katika platform zake za mitandao ya kijamii ama jaribu kufuatilia Instagram page yake, ni mwanamke ambaye anaongoza kuwa na followers wengi sana. Anajiheshimu pia, anajitunza, anajua thamani yake, na ndio maana anatamani kila mwanamke afate jamani nyayo zake. Unaona, sisemi kwamba wengine hawajioni kwamba wa thamani ama hawajithamini, lakini ndio hivyo, kijaribu kumfuatilia, lakini pia hata maneno ambayo amekuwa akiwaasa watu, unaona ni pale pale ambapo hivyo yani watu wanatakiwa kuwa. Unajua bana, miongoni mwa sifa moja mwanamke ni kweli kabisa kujiheshimu ndio namba moja. Just be, yani jithamini. Yani wanawake unatakiwa ujithamini, ujitume katika kazi, kwa sababu iko kitu utakachokifanya hapo, kujituma na kujithamini katika kazi kinakufanya kuweza wewe kutambuliwa na watu wengine kwenye jamii. Watu watakujuaje wewe? Watu watalijuaje jina lako wewe? Watu watajuaje kitu ambacho unakifanya? Unaona, kwa utatambuliwa kwenye jamii yani kwa kujithamini kwako tu na kujituma katika kazi. Unajua, na issue nyingine kama hizo, kwa sababu mwanamke pia anatakiwa apewe nafasi, na baada ya kupewa nafasi anatakiwa aanze kujitambua yeye mwenyewe, aanze kujipa nafasi yeye mwenyewe, aanze kukionyesha kile ambacho anachokiweza kabla ya mtu mwingine hajaamini, ama yani kabla ya mtu mwingine Hujamwamini kumpa nafasi. Kwa ndo hivyo bana, unatakiwa kuamka to raise your standard na kuwa pia na hizo boundaries ama mipaka ambayo ameisema hapo Zari. Ukiachana na hilo, Zari amekuwa ni mtu ambaye akiandika vitu kama hivyo mara kwa mara. Kuna hii hapa aliandika, shout out to the woman who pray, slay, make their own money, mind their own business, take care of their family, do their best and trust God for the rest. We are the real MVPs. Tag your MVP. Kwa hiyo alimaanisha kwamba hapo yeye ni most valuable person. Hii ndio MVP inayomaanisha kwa maana ya kwamba hivyo yani mtu wa thamani zaidi. Where are the really MPV? Anajaribu kuuliza wale watu wa thamani thamani wanaojithamini wako wapi. Kwa mara nyingi sana anakuambia kwamba hapa yani huwa anadili sana na wanawake. Inabidi zile kampeni za wanawake zianze kuanzishwa, Zari aweze kuwafundisha. Anakuambia yani shout out, piga kelele kwa wale wanawake wanaoomba. Unaona, wanaotengeneza pesa zao wenyewe, yani wajasiriamali ama whatever the case, yani kazi yote wanaoifanya, lakini wanahakikisha kwamba ni jasho lao wenyewe. Lakini wanao mind their own business, wanaodili na maisha yao ama business zao wenyewe, yani wanaodili na mambo yao wenyewe, lakini pia na kutake care their families, yani kujali, kuthamini, kuwa makini na familia zao na issue nyingine kama hizo. Lakini kingine the best ni kumwamini Mungu, unaona, na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo Zari amekuwa ni mtu wa hivyo, na watu wengi sana wamekuwa wakimsifia katika nafasi ambayo aliyoko, na miongoni pia mwa wanawake ambao hivyo yani unaona kabisa kwamba wanachokifanya kinaleta manufaa na kuna vitu vya kuviiga, ukiachana na madhaifu mengine ukiachana na madhaifu mengine walionayo, basi ni Zari, kwa sababu nobody is perfect jamani, kila mmoja na udhaifu wake. Hata Zari pia na udhaifu wake, lakini pale ambapo kuna kitu atakifanya na kikawa kizuri na kuleta impact, basi ni lazima uweze kumsifia kwa namna moja ama nyingine. Kuna siku pia Zari bana aliweza kuposti andiko kwenye Biblia mpaka nikajiuliza, jamani, watu wanasoma mpaka wanasoma tena. Yaani wamesoma hadi Biblia yote na hisi na sijui ipo kichwani. Alitoa ile neno kutoka Isaya. Alitoa ile neno kutoka Isaya hapa 41:13 na linasema, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Kwa alikuwa anajaribu kuwaambia watu kwamba Mwenyezi Mungu yupo na atakusaidia na atakushika mkono. Kwa Zari mara nyingi sana amekuwa ni mtu wa hivyo, anashare na watu ideas mbalimbali ambazo naye pia labda amepita humo, na ndio maana unaweza kumuona Zari huyo hapo ambaye yuko alipo sasa hivi. Sasa wewe unayesema pesa za urithi, wewe unayesema kwamba anatumia vibaya mwili wake, na hapo amesema kabisa kwamba usitumie muda wako vibaya na nguvu zako, na hiyo na nili yako ile kufanya wito mwanamke, hiyo V ama K, tumia vizuri kwa sababu zina manufaa yake. I mean, yani usijirahisishe sana sana sana, yani usijishushe thamani ukaona huwezi kufanya kitu lazima ufanye hivyo. Yani usitumie nguvu zako vibaya, usitumie muda wako vibaya, kwa sababu ipo siku unaweza ukajutia muda ambao umeutumia vibaya na hivyo vitu ambavyo umevifanya vibaya kwa ajili tu ya kupata kitu fulani. Wakati unatakiwa ujithamini, kubaki katika kiwango, huko manufaa ama faida ukizipata kutokana na kitu ambacho umehaswa mwenyewe mwenyewe, yani mwenyewe kwa jasho lako. Anyway, hebu drop comment yako niambie kwa maneno ambayo Zari amekuwa akimotivate watu. Okay. Kwa namna moja ama nyingine anajaribu kubadili zile fikra za watu ambao walikuwa wanamfikiria yeye labda negative na kuweka katika mstari na kusema kwamba mimi sipo hivyo na vitu vingine kama hivyo. Hebu drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia, kusubscribe channel hii Mary Joseph.